Mimi Nairobi, mimi nimezaliwa hapa ndugu yangu. Mimi ni mtoto mjini ndugu yangu. Eh? Mimi ni mtoto mjini. Eh, acha nikwambie hivyo. Mimi huwezi kuja tunajaribu kuniambia vitu na no wonder hizo products nimeuza juzi imeangusha mpaka nyumba ya wenyewe. Haya. Haya. Haya.
Mkubwa bwana, wewe mtu anakuchukuaje? Anakuchukua mtu.
Na ni mtu mwenye unajua alikuja kama tu mtu wa kawaida hapa akiingia town tulikuwa tunamuona tu akiingia. Sasa anaona mimi ni mtu wa
Leo hii amepata guts ya kukuiba.
Imagine.
Lakini unajua
Tuna eh.
wewe kuibwa ni ngumu. Tena wewe itachukua miaka nyingi sana watu kukuiba. Lazima wewe, Barack Obama, Uhuru, Lincoln Abraham, St. Lucia Rose Hill ambao alikuwa ni the first mayor wa Bolivia town, pia mko na one thing in common. Unajua tukikuwa high school Johnson Sakaja alikuwa anatumika vibaya kuandikia watu wengine notes, kwa sababu Johnson Sakaja alikuwa anaandika na mkono zote mbili. Anaandika huku notes. Kienda side moja.
Ah, so kumaanisha walikuwa lefty.
Na wote walikuwa lefty. Unaweza kuwa wewe ni lefty.
Ah. Mimi ni lefty, si ndio unaona nimeandika mimi ni lefty.
Ah, unajua ukiongea all this time niko busy, naona hii imewekwa vibaya, niko busy.
Eh. Ah, yeah.
Ha, niko busy tu nafanya vitu zangu. Wewe ni lefty.
Mimi ni lefty.
Sasa wewe ni wale watu uko na kitu inaitwa star yako ni Leo.
Leo, leo.
Uzaliwa August.
Ndio mimi.
Sasa wewe star yako ni Leo.
Na ulijuaje bana?
Hizi ni hekima tu kidogo ambao watu wamefundishwa.
You are very intelligent young man. You are very intelligent. Huyu mtu wangu.
Maongeo yake hiyo masaa kidogo nimeongea.
Unajua kwa sababu mabeshte wangu hawataki.
Nani wamtaki?
Mabeshte wanani advice.
Kwa hii maisha unaishi kufurahisha mabesti ama unaishi kujifurahisha?
Ah, unajua kuna saa unatafuta nini?
Acha nikufunze kitu moja. Kwa hii maisha wanasema shikana na watu ambao wamekuzidi nguvu ya,
Mfuko.
usishikane na watu ambao nguvu yako imewazidi.
Lakini
Unaona? Kingine, shikana pia na watu ambao wana nia nzuri, kwa sababu wale ambao wamekuzidi nguvu ya kimfuko wataki kuona nyota yako ya leo iking'aa.
hekima.
Wanajaribu kuifinya, wewe ukuwe tu mtumwa wao siku zote. Lakini nimempima maongeo yake, ni msichana ambaye yuko straightforward.
Sijaambiwa kitu kama hiyo.
Hawezi kuambia kwa sababu ya nyota yako ya leo.
Sijawahi. Na kwa hiyo maneno, ngoja nakuja.
Nyota yako ya leo haiwezi waruhusu wakuambie wewe uko na nyota kubwa.
Ngoja nakuja. Ngoja nakuja.
Wewe ni wale watu ambao nikuangalia, naona Joe Akech, former mayor wa Nairobi. Naona Joe Akech,
Unajua mimi nasemaje?
naona mheshimiwa
Nikipata mtu mwenye ana hekima na busara kama wewe.
mzee Kihika Kimani namuona. Yaani naona
Kwanza ile simu yako iko wapi? Hii endo uchukue, utapea mtu kwa site. Au usipasue, usipasue, usipasue. Wewe kwa mfuko utapea mtu kwa site. Nimekununulia simu mpya.
mimi ni adui wa poverty.
Ndio nakwambia umepona, nimekununulia, shika hii. Weke kwa mfuko. Weke kwa mfuko. Hii ni nini? Hii ni Android kabisa, safi kabisa. Shika.
Wanasema go against poverty na poverty ita go against you.
Aha, lakini usipasue. Peana. Shika hii.
We are living in a wicked world
Eh.
and iko cruel kwa watu kind. Most of you kind people, this world is cruel to you and I don't know why.
Imenionyesha maneno.
Eh?
Imenionyesha maneno.
Sasa ndo nataka kufunza kitu. Kuwa mtu mwenye roho chafu na utaishi muda mrefu.
Kama ukwengu.
Kitu ingine, Ukwingu ni mtu mwenye roho chafu.
Ah. Kabisa.
Ukuli hata ndururu yake. Hata koa akinunua anavunja ndiye anakupatia.
Kabisa.
Hata patko anavunja ndiye anakupatia.
Kabisa. Kabisa.
Na ndio unaona Ukwingu ameishi muda mrefu. Roho chafu yako ndio itakupeleka mbali. Mchoyo aliishi miaka mingi. Tena shujaa alienda akilia, lakini muoga alirudi kwake akicheka, kwa sababu he who surrenders will live to fight. But
Kwa kusikiza hata usiongee maneno mengi,
mimi ningefaa kufanya radio hapo mahali mmeniweka kwa, yani radio nyingi zimenitaka, lakini
hekima imemwagika ni mingi sana. Kwa hiyo maneno ninakureward simu, shika simu. Shika. Na hii to, shika hii. Shika hii. Ah, utakuacha hiyo. Usinene kwa sababu wale watasikia huko ndani. Shika hii. Alafu namba 2. Hii gari unajua imesumbua sana. Sijui nini inasumbua. Unaweza kujua mtu yote idea mtu mwenye anaweza kutengeneza. Ah, nani? Ama tupeleke kwa ule Achicho.
peleka kwa Achicho software yuko ni mziki kinyozi tu na kurudi kufanya kazi yake.
Bado siku hizi kwa Achicho. Eh.
Hawa watu wako wapi? Watu wako wapi? Watu wako wapi hapa? Nini mnafanya?
Chebet sijui Chep nani ako wapi?
Alisema kuna hiccups kwa meno, tukaona tumwachie.
Alitisha nani ruhusa?
Aliitisha ule jamaa mwingine, ule ako na mdomo mingi ule.
Nani?
Ule anaongea sana.
Amfanyi kazi hapa, si ndio?
Kama wafanye kazi.
Kazi ifanyi hapa. Eh? Wewe nini unafanya hapa sasa? Wewe ni nani?
Nilikuwa natengeneza hawa
Nilikuwa nani amekuleta hapa?
Mama Lena wapi?
Nani amekupatia kazi nikitoka hapa huku kwa?
Saimo amenileta hapa, amenitia squad.
Nini amekuleta hapa?
Pesa yangu ya uji.
Pesa huku sasa ni saa ngapi? Sasa asubuhi.
Eh.
Pesa unafaa kujia jioni, sawa?
Wacha tulipo hapa mkubwa akipeana ni hivyo.
Hiyo twiga iko wapi? Iko wapi hiyo giraffe? Hiyo twiga iko wapi?
Ha?
Hiyo giraffe iko wapi? Hiyo twiga hiyo.
Hebu rudia tena.
Iko wapi twiga ambayo imevaa koti ya pink?
Hey.
Nauliza hiyo twiga iko wapi?
Hey. Shiti. For your information, mimi naitwa Mariano Simba. Sawa?
Simba mgani mrefu?
Koseni kasi buoro moro wako high heels. Wewe ni Simba imevaa high heels.
Simba ambaye imevaa high heels. Watu wanafanya kazi, wao unapaka dai. Wanafanya kazi, unapaka dai. Watu wanafanya kazi, unakuja na outfit. Hii ni outfit ya tatu hii.
Na anavaa pink akikuja kwa mjengo, unavaa pink.
Outfit.
Si mimi ndio boss hadi sasa hivi.
Ah. Alikuwa na ile outfit ya black
Alikuwa na outfit ya black tukitoka hapa. Saizi ako na outfit ya kazi.
ya kazi. Sasa amekuja na koti, wewe unakuja
Si mimi ndio
Ako na ya
na koti ya pink.
boss.
kazi, huwa vai ya kazi. Huwa anakuja anang'ara, anaenda kutafuta wanawake huko nje akisema yeye ndio mwenye hii building.
Si mimi boss. Boss, kusema kweli ni nini inaendelea?
Boss nini? Boss nini? Boss nini?
Yawa.
Kuanzia leo unasikia Shiti.
Nani amekwambia ubebe nguo type mbili?
Ah? Sikiliza Shiti.
Mayo.
Sikiliza Shiti.
Nani amekwambia ubebe nguo type mbili? Nilimwacha hapa na ya nyeusi. Unakumbuka?
Nini imefanyika kusema kweli?
Saizi ameshabadilisha. Nguo ambayo ulikuwa nao mbeleni iko wapi?
Shiti ndo anapanga kazi, sikiza. Nikwambie.
Hapa ni kwa mjengo. Wacha kukuja kwa mjengo kama una kung'ara na kutaka ung'are ukuwe msafi. Tumia akili.
For your information, mimi naitwa
Na wale wanafanya nini pale?
Yule ni nani?
Mimi ndio nilimuweka kazi.
Wewe toka hapo.
Na wamesimama tu pale, unaona wewe eh?
Toka hapo. Toka hapo. Wewe bebeni trapper.
yani kusema tu kweli live nabeba hii kitu boss.
Beba trapa bwana.
Beba hii trapper.
Kwani ulikuwa bebe nini?
Ulikuwa bebe nini?
Mkono zako ni za kuweka kwa mfuko.
Ulikuwa bebe nini? Ulikuwa umekuja hapa kuslay.
Huyo mama wa mahindi yako wapi?
Amekuja hapa na outfit tofauti. Na ndio tabia yake. Useless. Tall burger. Tall for nothing. Toka hapo. Useless.
Na wale wawili pia bado wanaangalia macho pale.
Aoko.
Si mimi nataka pesa yangu alafu niende.
Toka, toka, toka.
Toka tu madam, mtamalizana na Shiti baadaye. Wewe mme
Toka.
Na pesa yangu.
Aoko.
Ah, hapana, no. Lazima msikilize Shiti hapa.
We tall.
Wewe unajaribu eh?
Tall.
Na tena ananiita huko, ananiita sikiza, ananiita huko, anataka kuweka kikao na mimi, anasema ati kuna vile ati sikiza, nataka nikwambie.
Tall.
Kuanzia leo going forth, huyu ndo boss.
Hello.
Yani just like that.
Wajasigomre.
Yes boss. Yes boss.
Tall.
Boss, mimi naitwa Mariano Simba. Tall ni nani?
Ah, na si ni the same guys. Hiyo biashara itakuwa nzuri. Those are the same same guys. Na hiyo pesa lazima tuikule.
Boss.
Tall, fanya kazi. Toka hapo, cha kuniangalia na hiyo macho, toka.
But then nikuulize. Sikiza, all of a sudden bana Shiti ameturn hadi yeye ndiye ana control box.
Ah.
Nini inaendelea kusema tu kweli?
Shida unajua wewe mdomo yako ilikuwa mingi, kidogo ineng'enye sana.
Ha?
Sisi tumekuja mjengo, wewe umekuja photoshoot. Manguo uko nayo pea sijui ine nane. Unaenda una change, unadanganya wamama huko site ni yako. Ndio hiyo umevalishwa apron ya mjengo. Bwana Omera, kichwa yako inakuwa mzuri tu kuuliza tu ukweli ukweli. Kitambi itaisha sasa. Beba 9 by 9.
Na wala nitakosana na unanisikia?
Kubali matokeo. Tunakosana aje? Kuna bibi ama huyu jamani bibi yako na sijui.
Ah.
Bibi yako ako hapa ama kuna mtoto wako unalipia basari hapa.
Hey.
Kunaye.
Bwana, achana huyu jamaa wewe, enda uchange ingine uvae, jamaa wa kamera anakuja. Wewe tafuta nguo ingine uchange, mtu wa kamera anakuja.
Haya. Tutaona penye mtafika.
Besigye.
Ah, Sebo, ogamba ki?
Ogamba chi inajibiwa Sebo
Inajibiwa Sebo, ah, si Sebo, ndi steady.
ama ni Bobi Wine ama ni Joseph Kony.
Ah, ama Kony tena alikuwa anatuua. He was beating us masasi.
Kony from Entebbe ama North Uganda.
No, not Uganda kule.
Oh, sasa acha maneno ya Joseph Kony.
Wale. Okay.
Tufanye hivi.
Chana mambo ya LRA. Ni LRA ama ni
NLRA.
LRA?
Road Resistant Army, Kampala huko Uganda. Na Rakweni, unakumbuka Rakweni?
Oh.
Ah, basi hizi
Nakumbuka kabisa. Joseph Kony. Ah, sasa fanya hivi. Kocha. Ni hapa. Sawa, ni hapa eh.
Wewe wana hapa.
Oye wano.
Wewe wana. Okay. Aha.
So kitu utafanya ni so unajua maswali muhimu ndio unamuuliza ukifika kumwambia. Ni gari gani? Sawa. Atakuuliza ni gari gani? Utamwambia ni tuko na gari zote.
Zote kabisa.
Ni pesa ngapi? Mwambie 3500.
3500.
Atalipa siku tatu. Kwa siku tatu zote.
Zote. Ako hivi.
Yako hivi. Ya mwisho siku ngapi? Nataka siku tatu.
Hivi. Satu. Siku satu.
Sawa.
Sawa.
Besigye.
Yes, sir.
Yangu.
Ah, kale sawa.
Ndinda, umekuwa hapa miezi ngapi? Miezi 3 Ndinda, na hii gari liletwa lini Ndinda?
Boss.
Mbona unaniharibia biashara?
Asaidimira hata zishaisha.
Side mirror gani Ndinda, na wenzako wamekuwa hapa? Kwani uliletwa gari utengeze side mirror?
Tunaona nang'ang'ana.
Unang'ang'ana nini? Kina Umasi wamekuwa hapa hata miezi haijapita na wanakumbona unaniaibisha kwa kazi yangu.
Boss, unaweza niongezea tu mwezi moja?
Mwezi mmoja na wenzako walikuja juzi Ndinda.
Hii gari itaisha.
Hebu nakupatia hadi next week.
Ona tu.
Kama uwezi Ndinda, tafadhali kazi hutaniharibia.
Asante.
Enda. Au unataka? Unataka nini?
Nataka biashara.
Kuja jioni na mwenye hajakupea pesa unipigie simu.
Pesa.
Na nyinyi kina Ochi mnaona magari zinaingia na mwezi, hakuna kitu mnaweza fanya ama ni wakate leo?
Ah, vipi Ajita?
Poa sana.
Long time, umepotelea wapi?
Na umenitupa.
Na kutafuta bana.
Siku hizi hata service uleti gari, peleka mahali pengine.
Ah, unajua nikienda sana sana nikienda nje kama long nini.
Nje kama kwa nje town sometimes 5 km na mpaka nje.
So unajua mimi si mtu wa Nairobi. Mimi ni mtu ma outside, outskirt.
Naelewa mambo yako.
So nafanya kama kwa contractor huko.
Contractor.
Lakini leo umefika nimefurahi, lakini gari naona.
Ni kama hii gari iko na shida fulani.
Acha niite vijana wangu.
Haya, shida. Lakini jamani kama gari zimekuwa
Hebu kujeni muangalie hii gari.
Gari zimekuwa kina Ochi bado hapo.
unakuwa na ni kama biashara imekuwa kubwa.
Ochi yuko ataenda wapi?
Na biashara imefunguka vizuri.
Lakini Chicho ni kama aliingisha kitu ya maana.
Ah, wewe si unajua mambo yangu jamani.
Ama unaosha Chicho jamani?
Ai, unaona di gari imekufa hii inafufuliwa.
Ama naosha?
Anaosha ni kama anaosha.
Ah, ni gari zinaoshwa. Gari ndo zinaoshwa.
Oni gari ndio zinaoshwa.
Gari ndo zinaoshwa.
Na mimi nimejiuliza ama Chicho anaosha jamani.
Unajua siku hizi ndugu yangu
Dakika kidogo imeshaangalia mkajua shida.
Umeangalia shida iko wapi?
Wash imepasuka na gearbox ina leak.
Gearbox.
Yeah, gearbox ina leak.
Ndugu yangu itabidi uache siku 3 hii. Hii haiwezi leo.
gearbox.
Ndio usinunue gearbox nyingine mpya, acha tu aitengeneze.
Yako utaacha siku 3, vijana wangu watatengeza hii gari, utapata gari kama
Ni kama ule Concorde mwenye nilimpea gari ndo aliharibu. Nilikuwa nimepark mbele ya Nissan na kuna vile mtu alikuwa anataka kuitoa.
itabidi.
Hata kupita huyu anapita, huyu amesimama, kagonga boot ya nyuma ikagonga.
Unaona sasa Nissan hiyo. Yeah.
Lakini hiyo story yenu na gearbox sioni kama ina, hebu niambie ukweli ni nini ndio usaidike, ndio nijue.
Lakini unajua Chicho ni dada yetu.
Hakuna haja kumficha,
Mimi ni dada yenu, niambieni tu
Na unajua kuna kitu
mpasue tu.
ukweli.
nimpasue.
Mpasue tu.
Nilipea mchipuko gari.
Sasa nilikwambia aje ndugu yangu last time ulikuja hapa na mchipuko mwingine nikakwambia hao watu, hao watoto ni hatari hapa Nairobi.
Hivyo ndio.
Unajua itabidi uache gari kwa sababu mchipuko ashachipua gari. Siku 3 utakuwa sawa.
Ita taxi, wewe ni mtu mzito, ita taxi.
Lakini sasa uko na nini, ingia kwa simu yako upige. Ule nani Jaramogi mwenye anakuwa na taxi pale ana leo ana.
Tupande tu matatu hapa.
Tunaweza panda matatu.
Lakini
Ama uite taxi.
Lakini sasa unajua sijapanda matatu miaka kama 15.
Uko na app.
leo itabidi maana mchipuko ashachipua gari.
Download.
Ha?
Sasa leo itabidi mchipuko amechipua gari sasa ndugu yangu.
Sawa, tutaongea.
Tutaongea ndugu yangu, sawa?
Haya.
Na hii kazi inaendelea.
Leo nimekuwa na siku ndefu.
Oh, babe, sasa hatutaki kumsalimia. Hi. Mambo. Umekuaje?
Sijakuwa fiti.
Sasa mchana, acha nikushow. Nimeenda kwa kina Glado. Place yao ni place naweza taka kuishi. Imagine wako na gym, wako na swimo. It's a place by the way, mutamani kukaa. Alafu tulikuwa tunaongea, nikamza mambo ya hazi wake do job gani. Imagine watu wako na do mob kumliko. Tulikuwa naongea na Shiro. I need an iPhone. Nikamwambia hiyo lazima unigetie. iPhone 13 Pro Max. Hebu imagine vile photo zangu zitakaa kwa Instagram. Alafu babe, wacha nikushow. Hizi seats, amna lazima tu upgrade. Lazima tu upgrade.
So, wait, by the way, kuna hii list nilikuwa nimeandika. Alafu kabla nikushow list, eh? Nisha call sis yangu, amesema anakuja hizi seats. Lazima tu upgrade.
Sasa nikuulize, talk about, umeongea mingi kwanza sasa hivi nimeingia. Talk about seats, tukichukua hizi ma seats tupeana, wewe mwenyewe unataka kupea sijui ni Shiro sijui ni nani, tutaka wapi?
Siri tukae down badala tukae na hizi seats. In fact, anazikujia leo after.
Even talk about hizo maneno. Jana mbona uligongesha gari yangu na leak gearbox?
Nani? Mimi. Saa ngapi?
Ah.
When? Mimi kagongesha gari.
So ndio ulikuwa na gari yangu last time?
When? So ndio ulikuwa unaendesha.
Ah.
Alafu unasema ni mimi.
Wewe si nilikupea gari, ulitoka na gari hapa na best yako, the so called best yako, mkienda na hiyo gari. Na ndio ulikuwa unaendesha hiyo gari.
Juu nimekuitisha vitu ndio maana una react hivi.
Ah.
Juu nimekuitisha phone. Juu nimekuitisha hizo vitu ndio maana una behave hivyo. Si uko na do, mbona una behave hivi? Si uko kama wanaume wengine. Unapenda ujinga. Si ubehave kama wanaume wengine. Eh, vile wana support mademu wao. Shiro, hebu kama muone huyu msee. Hebu kama usikie story.
Nini inaendelea?
Shiro, hata umefanya vizuri umekuja, at least tunaweza kuenda ukomedieta kati ya mimi na huyu. Ni huyu beshta yako amekuja hapa. Sasa nimekuja niko na pressure mingi sana. Ile gari yenye mlitoka nayo jana ameenda amegongesha gearbox ina leak. Sijapumua, sijapumzika, ameanza kuniambia sijui anataka iPhone, sijui kuna estate iko na gym, iko na swimming pool, sijui anataka sijui hizi maviti kupea sijui sister yake, sijui ni wewe ama ni nani. Sijapumua, sijapumzika, ameanza pressure yake. Sijui nini hajaniitisha.
Na shida iko wapi?
Ah, wewe ni refugee pia umeanza tena kuingilia maneno ya nyumba ya watu.
Ati ni refugee pia anakaanga kwangu. Usiniongeleshe hivyo by the way. Unanisikiza? And let me tell you something, advice for free kwa hii dunia. Ukitaka kuweka dem kaa huyu bedhe si mchezo. Vitu alisema iPhone 13 Pro Max, swimming pool, mansionette 3 bedroom, fully furnished. Cassypool, unanisikiza? I hope so. And lastly, na hii unisikize vizuri, ni 50,000 pocket money each and every day ndio ukae kwa ndoa.
Sikiliza, nataka niweke clear sana.
Unanisikiza?
Ndoa yangu tayari ilishasimama na Mama Rahab. Hapa nilikuwa nimekuja tu kukinga mvua. Lakini since nimeona mme coordinate, mme conspire to out, tafuteni mtu mwingine mvurute. Mimi kwangu Sasa hiyo
It's better. It's better. It's better kutafuta mtu mwingine.
kitabu yenye mnasoma mimi ndo naandika.
It's better kutafuta mtu mwingine.
Ah, kwa nini?
Stingy man, look
Such a stingy
Na
at you.
man.
pesa yangu ya gearbox utanipea.
Gearbox ndio unaitisha dem.
Ah, sanga.
Nini unamlipisha?
Stingy man.
Unamlipisha nini yo? Umeniangusha by the way. Nakwambia na feel umeniangusha ile kabisa. What is this?
I'm also disappointed.
What kind of a man?
I should start to my ex.
That is Atoli.
My ex was so
Anafanya nini hapa?
Wewe sikiza, sikiza. Sasa mimi ndo ule baba muuni wa hii town. Mimi ni mnoko. Hiyo kitabu yenye mnaandika mimi ndo, hiyo kitabu yenye mnasoma mimi ndo naandika. Nataka nikwambie hivi, siwezi kuacha bibi mwenye amenizalia mama Dugo na Gretel na kununulia flash screen. Hii inabeba. Na nabeba hiyo mteka.
Mwizi!
Woo!
Mwizi!
Eh?
Mwizi, mwizi, mwizi,
Eh?
Kasipul toka
Eh?
mwizi, toka.
mwizi!
Wait, na before uende, iPhone yangu lazima ununue.
Useless man!
Wewe umekaa chini kwa mchanga na yafaa ubebe hii mchanga na hii kitu iende huko, wewe umekaa chini. Bado wewe ndio wapo. Yeye ni huyu.
Bwana, unajua umenizoea sana bwana. Umenizoea sana bwana. Gidhok motuo maratenga ka dho jaywa jang. Wacha kunizoea hivyo bwana.
Hey.
Nini hapo?
Unaongea aje? Huyu jamaa anaongea sana bwana.
Hey.
Mimi nimetoka nitulie kidogo.
Ah.
Eh?
Ni nini hapo?
Shiti.
Boss, boss, boss.
Ah?
Toa mkono kwa mfuko. Toa kushika kiuno.
Shiti.
Unda hiyo koti vizuri.
Shiti.
Boss. Wacha kunipoint.
Yaani imekuwa hivyo.
Nimesema wacha nini endelea hapa?
Napata huu kijana amekaa chini.
Bwana, acha kuniongelea bwana.
Instead abebe, unasikia vile ananiongelesha?
Wewe mbona hukubeba? Unatumia akili gani?
Shiti, uko serious?
Akili yako inafanya kazi. Mpe hiyo ndoo. Mpatie ndoo.
Ah, mimi ndio na mimi hakuna.
Oya, peleka changarawe juu.
Wacha kunipiga picha. Shiti.
Beba mchanga bwana.
Wewe pia sasa hiyo ndoo haraka bana, alafu wacha kunipiga picha bana.
No, leta ndoo ndio ile, si ulete.
Wacha kunipiga picha bana.
Eh, umevalishwa overall ya mtu wa mkono, kubali.
Wewe. Toka hapo huko juu.
Ndio nani na bwana
Kuja, kuja, kuja tuongee. Kuja tuongee.
kuja, ngoja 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 ngoja, relax.
Kuja tuongee. Kuja tuongee. Nyinyi ndio wauza magari, nyinyi ndio wauza magari.
Mwiza magari ngoja, relax, ngoja, relax.
Unajua magari. Kuja na huku. Kuja. Unajua mambo magari. Unajua mambo. Kuja hapa, nyinyi ndio wauza magari, ha? Chini.
Unanichapa shoka ya nini? Unanichapa shoka ya nini?
Kuja. Nyinyi ndio wauza magari. Kuja.
Unanichapa shoka ya nini?
Hebu kuja.
I know my right, I know my right. Najua right yangu.
Kuja. Kuja hapa.
Ngoja bana, unanitoa suruali nini?
Kuja hapa. Kuja hapa.
Nini?
Kuja hapa. Nini umebeba? Nini umebeba?
Eh?
Kuja hapa. Kuja hapa.
Kuja hapa. Mpaka wale majirani wanafika wanaangalia ni kama mimi ni mwizi. Mimi sijaiba kitu ya mtu.
Sasa ni kazi tu bwana.
Hii nyumba nimejenga na shida by the way, wanakuja wananifanyisha hivi. Hapa nimekaa for 12 years.
Sisi ni kazi tu.
Nimekaa more than 12 years hapa.
Sisi ni kazi. Sisi ni kazi.
Alafu huyu ananipiga shock.
Pole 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 pole.
Huyu ananipiga shock. Na unajua inafaa ikuwe utumishi kwa wote.
Hatukuwa tumejua,
Pole pole pole.
Ai.
pole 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 pole.
Ndugu yangu, kuwa na heshima ndugu yangu tafadhali.
Bwana soko kinyala, huwezi finya soko
Eh?
Pole bwana, pole
Hatukuwa
yenye watu wako jamani.
pole pole boss, hatukujua ni kazi tu.
tumejua, hatukuwa tumejua, hatukuwa tumejua, hatukuwa tumejua.
Si hatuna ubaya.
Wewe Mariano unaona paka ule mama mwenye paka pale mwenye ananipea heshima mwenye nilipeleka mtoto wake kutahiri. Bado amenidharau kwa sababu nimeshikwa nimewekwa pingu.
Si vile tumekuja hivi naona vile anakuangalia.
Sasa wanaweka vikao kwa sababu ni
Sisi ni kazi tu, sisi ni
Pole pole sana,
eh?
kazi, hatukuwa na shida.
pole sana, pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Anyway, wameomba msamaha wao, wanasema ilikuwa tu kazi.
Hata pole sana na mmeniangusha chini, mmenikalisha chini.
Hata gari tumetumia
Ah, hapana,
Unajua
mwenyewe.
pole pole.
mimi sijai kalishwa chini kwa maisha
Hata
Hata tumetumia
yangu.
gari tumekuja tu na
Eh?
gari kukuja kukurudisha huku.
gari yetu na hatuja.
Nini hii kitu nifungue.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Mmoja mimi nimestuka bana.
Hey, Mungu, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Hii kitu siaipende. Hata mtoto wangu asiaifungwa na hii kitu.
Hii kitu si mzuri.
Sio mzuri na wewe unaweka ukidhani sio mzuri ni Maria, eh?
Ah, ni kazi boss. Hatuna ingine.
Sasa tumeshukuru.
Kwanza huyu mtu amenipiga sweep huyu.
Next time, next time bro.
Huyu mtu amenipiga sweep ndugu yangu.
Pole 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 sana, pole
Mimi sijai kalishwa
Lakini
pole pole
chini ndugu yangu.
sasa we
sana, pole sana,
Eh?
tutafute tu kama huko kazi,
pole sana, pole sana, pole
Fanya hivi.
tulia pole
sana, pole
Eh?
Fanya hivi.
pole, ukuje tutafute, tukule nyama, tuache
sana, pole pole sana.
Tutafutana nini?
Tutaongea, tutaongea.
sasa
Hata gari
Tunatafutana nini by the way?
sasa boss.
tumekurudisha kwa mlango.
Tutakurudisha tu.
Gari nimebeba maiti na mnarudisha na mnasema
Haya, kujeni
Tumekurudisha.
mmerudisha kwa gari by the way.
niwafungulie mlango. Wacha tu.
Mnanifanya aibu mpaka mnanitoa nini?
Sawa sawa sawa
Sawa sawa,
Mnanitoa nini?
sawa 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 boss wetu, sawa boss.
sawa, tutaonana, pole pole.
Asanteni.
Sawa boss, sawa boss, sawa boss.
Haya mimi sigoti sifanye nini?
Sawa, tutaonana.
Sawa boss.
Pole.
Mimi hata mimi siwezi kubali nisalimiwe.
Haya haya haya.
Kwa kitu hiyo.
Huyu mtu anakaa boss.
Tutarudia next time boss.
Hey, hey.
Ah! Ah! Chief. Wacha kuniletea wakora.
Nimekosa.
Wacha kuniletea wakora chief. Wewe umenitoa wapi huko?
Si police station.
Umenitoa wapi? Police station nani amenipeleka? Nimelipa gari 10,500, 3,500 every day for 3 days. Inakuja 10,500. Nimelipa cash bill. Alafu nimeletewa shida mpaka napewa aibu. Mimi sijai kuingishwa pingu, hata babu yangu hajai kuwa na historia ya kuwekwa pingu kwa mkono.
Sasa mimi naingiaje na wakora tena jamani?
Unaniletea mkora.
Mimi nimeleta mkora.
Wewe si ndio ulileta Shiti? Si wewe ndio ulileta Shiti?
Wacha nikuulize. Unakumbuka ukikuja kwa shirt hadi unaniambia story ya Shiti ati nifanye nini? Ni huyu ndio sasa, huyu ndio atakuwa mkubwa wako.
Then so what?
Amekuwa hadi personal assistant wako.
Then so what? Mwenye shida tuangalie ati personal assistant nilimleta kwa mimi nauliza wewe ulitoa wapi mkora?
Sasa.
Si wewe ndio ulileta Shiti?